Polisi mkoa wa Morogoro imefanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu raia wa nchi jirani kwa tuhuma mbalimbali za uhalifu ikiwemo wizi wa fedha na mali kutoka ndani ya magari. Watuhumiwa hao wamekamatwa baada ya uchunguzi wa tukio lililotokea Februari 11, 2025 majira ya asubuhi katika mtaa wa Forest, kata ya Boma, Manispaa ya Morogoro. Katika tukio hilo walimuibia Saidi Mfaume mwenye umri wa miaka 31, mfanyabiashara na mkazi wa Forest, kiasi cha shilingi milioni 14 kutoka kwenye gari lake lenye namba za usajili T 357 CWF. Kamanda wa polisi mkoani humo, Kamishna Msaidizi Mwandamizi Alex Mkama amebainisha hayo leo Machi 6, 2025 wakati akizungumza na wanahabari makao makuu ya polisi Morogoro.
Miongoni mwa matukio hayo ni pamoja na matukio ya wizi wa pesa na mali ambazo zinahifadhiwa ndani ya magari. Tumekuwepo na taarifa za matukio ya watu kuibiwa pesa, kiasi cha pesa kwenye magari ambayo yanakuwa yameegeshwa kwenye maeneo mbalimbali, aidha majumbani au kwenye maeneo ya kazi. Kwa mtu anakuta tu gari lake limefunguliwa au limevunjwa kioo upande wa pembeni na kiasi cha pesa kinakuwa kimeibiwa, au mali kama vile hizi laptop, kompyuta mpakato hizi. Tulikuwa tunafuatilia tukio ambalo lilitokea Februari 11 mwaka huu 2025 asubuhi katika mtaa wa Forest, kata ya Boma, wilaya na manispaa ya Morogoro, ambapo waliiba kiasi cha shilingi milioni 14. Hii ilikuwa ni mali ya mtu mmoja anaitwa Saidi Daudi Mfaume, miaka 31, mfanyabiashara na mkazi wa Forest Morogoro. Au walifanikiwa kuiba kutoka kwenye gari la kwake lenye namba T 357 CWF ambalo walilitumia, ambalo walilifuatilia. Huyu mtu alitoka kwenye mojawapo ya taasisi za kifedha kwa maana ya benki kuchukua kiasi cha pesa na alihifadhi kwenye gari. Kwa hiyo hao walikuwa kwenye hilo eneo wameegesha, walifuatilia, walikuwa wana gari za usajili namba T 442 DGD aina ya Toyota Mark X ambayo nayo tumeikamata, tunaifuatilia, hatujatambua mwenye nalo. Kwa hiyo walifuatilia kutoka kwenye eneo la benki alipotoka na akaenda kuegesha kwenye makazi yake. Baadaye watuhumiwa walifanikiwa kuvunja kioo cha pembeni ya gari hilo na kuiba kiasi hicho cha pesa ambacho ni shilingi milioni 14. Kwa hiyo watuhumiwa hawa wanatumia fursa ya kuegesha kwenye maeneo kama hayo, taasisi za kifedha, kuweza kufuatilia watu ambao wanafanya miamala mbalimbali, na nafikiri wana watu wao wengine ambao tunawafuatilia, wanaoshirikiana nao kuwapa taarifa watu ambao wanafanya miamala mikubwa. Kwa hiyo awali watuhumiwa walikuwa wameegesha maeneo ya taasisi za fedha na kufuatilia nyendo za wafanyabiashara wanaofanya miamala mikubwa kisha kuwafuatilia. Waliokamatwa wametambuliwa kwa majina kuwa ni: wa kwanza anaitwa Kafue Njenge, yeye huyu ana miaka 40, ni Mkikuyu. Kazi zake ni dalali, lakini pia ni mkazi wa Luto Kutoku Kajiado nchini Kenya. Lakini tunaye Josephine Wambui Kauriti, yeye ana umri wa miaka 54, ni Mkikuyu, mfanyabiashara, mkazi wa Embakasi, Nairobi, Kenya. Tunaye Daniel Timothy Mtua, huyu ana miaka 37, ni Mkamba lakini pia ni dalali, mkazi wa Kangundo Road, Mola huko nchini Kenya. Kwa hiyo hawa pamoja na watu wengine ambao ni Watanzania sasa wanakuwa wanafanya hizi shughuli za utapeli na wizi ambao nimeueleza, na penyewe uchunguzi unaendelea zaidi kuweza kubaini matukio mengine ambayo hao wameyafanya kwenye maeneo yetu, na kama kuna wananchi ambao wanafahamu walifanyiwa matukio kama haya, ni vizuri kuja kufika kutoa taarifa zao polisi au kuja kuwatambua watuhumiwa, ukizingatia kwamba uchunguzi wetu unahusisha matumizi ya teknolojia mbalimbali kuweza kuwafahamu watu kama hao. Kwa hiyo jeshi la polisi linawashukuru wananchi wote wema ambao wanaendelea kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa sahihi na muhimu kuhusu uhalifu. Aidha, linaomba ushirikiano zaidi hasa wakati huu wa huu mwezi mtukufu ambao kuna ibada muhimu za toba za mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na mfungo wa Kwaresma. Taarifa zote zinapokelewa na kufanyia kazi kwa weledi na unyenyekevu mkubwa bila kumwathiri mtoaji wa taarifa.
Kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Jackson John.